Zikiwa zimesalia siku 5 kukamilika kwa zoezi la uandikishaji wa daftari la mkazi kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika Novemba 27 mwaka huu nchini kote, huku hamasa ikiendelea kutolewa kwa wananchi kujitokeza kwa wingi kutimiza haki yao ya msingi. Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Lameck Nchemba amewataka wananchi kujitokeza kwa wingi kushiriki zoezi hilo na kwamba uchaguzi huu wasiuchukulie poa na wao kama wizara hawajauchukulia poa na kwamba wameshakamilisha taratibu zote hasa zinazohusu fedha na kuwa kila fedha inayohitajika imeshatoka na maandalizi yote ya kuboresha daftari na maandalizi ya uchaguzi yameshakamilika. Hayo ameyasema hii leo Oktoba 15 aliposhiriki zoezi la uboreshaji wa daftari la mkazi katika kitongoji cha Msimbazi, kijiji cha Misigiri, kata ya Ulemo, wilayani Iramba, mkoani Singida.
Sisi serikalini hatujauchukulia poa. Kwa hiyo masuala yote ya maandalizi hasa yanayohusisha na masuala ya fedha, mtiririko wake umeenda sawa sawa, kila linalotakiwa fedha yake imeshatoka. Maandalizi ya kuboresha daftari kama hivi, lakini na maandalizi yenyewe ya kupiga kura. Kwa hiyo kwa upande wa maandalizi kila kitu kimeenda vizuri. Sasa rai yangu na mimi kama ambavyo Mheshimiwa Rais alisema, muwafikishie wananchi wa wilaya ya Iramba hapa tulipo, lakini mkoa wa Singida na kote ambako wanashiriki kama ambavyo tunashiriki sisi hapa, wajitokeze kuboresha daftari na wajitokeze kupiga kura. Yeyote ambaye alishaboresha taarifa zake kwenye daftari la kudumu la mpiga kura asione kuwa hiyo hiyo ndio inatosha kwa ajili ya daftari la mkazi la kupiga kura ya kuchagua viongozi wa serikali za mitaa.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Singida Halima Dendego pamoja na mkuu wa wilaya Iramba Suleiman Mwenda wanaelezea namna ambavyo zoezi hilo linaendelea katika mkoa wa Singida, huku wakitaja baadhi ya changamoto ambazo wanakutana nazo wanapopita kuhamasisha wananchi kujitokeza.
Mkoa wetu kama yalivyo maeneo mengine katika nchi yetu, tuko katika zoezi maalum kabisa la uandikishaji wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa ambao utafanyika mwezi Novemba tarehe 27 mwaka huu. Tumeanza leo, tuna siku ya 4. Mpaka jana tulikuwa asilimia 25 ya malengo, kwa sababu sisi tutapaswa kuhamasisha na watu kujiandikisha kama milioni 1 na ushee kidogo. Ziko changamoto za hapa na pale, lakini tumeendelea kuzitolea ufafanuzi kama viongozi. Kwanza kubwa, watu walikuwa wanafikiri walivyojiandikisha mwezi wa 9 ndio watatumia zile kadi kupigia kura, kitu ambacho sio sahihi. Kwa hiyo tumeendelea kutoa elimu kwa njia mbalimbali kupitia nyinyi wanahabari, kupitia mikutano mbalimbali, mabonanza mbalimbali, lakini tunatembea, tumegawana viongozi wa mkoa mzima, tuko katika maeneo yote, kata zote 136. Lakini changamoto nyingine ni wananchi kupenda kujitokeza siku za mwisho. Kwa hiyo tunaambia mkijitokeza wote siku za mwisho uandikishaji utakuwa ni mgumu kweli. Kwa hiyo ni vema kila mtu apate nafasi hapa katikati, basi zile siku tatu za mwisho iwe tu ni majumuisho na kuangalia matatizo madogo madogo. Kwa hiyo tumefanya. Lakini changamoto kubwa nyingine ni muelewa wa watu, wakawa wanafikiria mwingine atajiandikisha eneo ambalo amezoea kufanyia biashara badala eneo lake la makazi. Na lenyewe hilo tumekuwa tukiwahamasisha na kuwaelewesha. Pale nyumbani unakotoka, unakolala, ndio nyumbani kwako na ndio utachagua kiongozi katika eneo hilo. Kwa hiyo tumekuwa sisi tukihamasisha sana na bado tunaendelea kuhakikisha kwamba wananchi wetu wajitokeze. Hiyo idadi ya 1,022,000 basi tuweze kuipata.
Zoezi leo linaendelea kwa siku ya 4 sasa, lakini katika siku tatu za mwanzo kulingana na malengo tuliyojiwekea na ukilinganisha na yale malengo makuu ya kujiandikisha, basi nadhani tumepiga hatua nzuri, kwa maana kila siku tumevuka lile lengo la siku, na kwa maana hiyo mwenendo wetu kwa ujumla wake uko vizuri. Wito ni kwamba wananchi waendelee kujiandikisha. Uchaguzi huu ni fursa ya kipekee kwa wananchi kuweza kupata viongozi katika ngazi yao ya chini kabisa, kwenye vijiji, kwenye kata, kwenye vitongoji, kupata watu sahihi wa kuweza kuchagiza maendeleo katika maeneo yao.
Sisi kwa halmashauri yetu tumeweza kufanya hamasa kwa ngazi ya msingi kabisa, kwa maana ya kwenye vitongoji tumefanya mikutano, kulikuwa na ngoma mbalimbali, kulikuwa na mbiu, kulikuwa kuna mikutano ya hadhara.
Na tumeweza kufika mlango kwa mlango kwa mwananchi mmoja mmoja kwa ajili ya kuweza kujitokeza. Tunatarajia kuandikisha watu 141,000 kwa halmashauri ya wilaya ya Iramba na natumaini kwamba tutafikia malengo ya kuandikisha watu wao na pengine ikaongezeka kwa sababu kuna watu wamehamia maeneo haya, lakini pia kuna watu wametoka maeneo tofauti tofauti kwa maana ya watumishi kuja kufanya kazi katika eneo hili.
Na baadhi ya wananchi ambao mpaka sasa wameshajitokeza kushiriki zoezi hilo la uboreshaji wanaelezea namna zoezi hilo linavyokwenda, ushauri wao pamoja na kuhamasisha wengine kujitokeza.
Nimeitikia wito wa kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la mpiga kura kwa sababu natekeleza haki yangu ya msingi ya kupiga kura. Umuhimu wa kutokea watu kuja kujiandikisha ni kwa sababu wapate haki zao za msingi za kuweza kuchagua viongozi wanaowataka wao, sio wachaguliwe watu ambao hawawataki waje kuanza kulalamika baadaye. Hilo ndo kitu hakitakiwi.
Kwa kweli zoezi la kujiandikisha linaenda vizuri, linaenda vizuri kabisa kabisa. Nikiwepo mimi mama wa mtaa nahamasisha sana wanawake wenzangu kuja kujiandikisha. Hata sasa bado natoa wito wajitahidi, maana siku zilizobaki ni chache.
Nimeamua kujitokeza kuja kujiandikisha kwa ajili ya uchaguzi wa wenyekiti wa vitongoji. Nawahamasisha na wale wenzangu ambaye hawajajitokeza ili wajitokeze waje wajiandikishe, wamchague kiongozi bora. Nawaambia kwamba wajitokeze na wao wajiandikishe ili waje kumchagua kiongozi wanayempenda.